Uwanja ulikuwa unateleza. Wakati Okello anapiga chenga, Rushine Roko anataka kwenda kumkinga kwa mbele, akateleza. Wao wamechukua kaiduplicate wakaiongezea kasi kwamba alikuwa anatambaa kwenye tope sijui na nini na nini, wakadecorate ile pale. Lakini to me ni utani wa jadi, which is nice.
Na Rushine amekubali.
Na Rushine mwenyewe kakubali, kacheka. Yes, ni utani wa jadi. Alafu Rushine ni professional player. Ni mwelewa sana. Yaani anajua kilichofanyika ni kutaniana tu na vitu kama hivyo, wala sio kudogosha uwezo wake. Kwa hiyo Yanga wametafuta tukio lao ambalo litawafurahisha. Matukio ya magoli nimekwambia ni papatu papatu. Magoli yao yote mabaya, hayavutii. Wakaangalia tukio gani ambalo tukiposti itavutia na tutapata engagement, wamefanikiwa. Wametumia akili kubwa, lazima tumpongeze Ally Kamwe. Amefikiria akaona wapi Rushine pale alitambaa, wacha nipeleke hii. Hata kama hajadondoka aliteleza, hainihusu shida zangu. Watu watafute wataalamu wakamtelezeshe kwenye tope na wampe waogelee kwenye tope tuondoke. Na wameondoka, of course wamepata engagement kubwa na pia wameingiza pesa ndefu tu ambazo kama ni fine wanaweza wakapunguza baadhi ya fine ambazo wanadaiwa kutokana na kamati ya sasa 72 ambayo kesho itaanza kutoa hukumu kutokana na mechi ambayo dabi ya Kariakoo ilichezeka. So wamefanikiwa kwa hilo. Na Yanga light ingekuwa Chama ndo wamefungia goli, lile goli kama lile, alafu Chama yuko Yanga. Yanga niseme tu kwamba wangefanya sherehe mwezi mzima hapa. Na inawezekana kabisa Yanga lile goli la Chama wangejaza kwenye mabillboard ya barabarani, ma TV yale makubwa barabarani watangaza biashara. Yanga wangenunua, yani ungemuona Chama anafunga bao la acrobatic Magomeni, Posta, Morocco, Buguruni, pengine ungemuona Sinza, ungemuona Mwenge. Mwezi mzima Yanga wangelipia. Hiyo hela wanayo ya kuchezea. Ili Simba they quiet, yani hata hawajachangamka. Chama mfunga goli la kideo, Simba wako kimya. Magoli yanapostiwa na watu kutoka nje sasa hizi. Huko ndo wanapost magoli na wanatabiri kabisa kwamba goli atakiwa liende likawe goli la nini? Likawe goli la likawanie tuzo ya Puskas Award au Puskas Award. Lakini kwa upande wa Simba wako kimya. Ila kama ndo Yanga,
Angepelekwa mjini Chama.
Wangepiga pesa kwanza, ile goli lingekuwa linauzwa milioni 1. Ili kuliona goli la Chama milioni 1.
La kumalizia sasa, David, tumeona jana Ally Kamwe alikuwa analalamika sana kuhusiana na mvuto wa dabi. Wanasema kwamba wengine wanadai mvuto wa dabi umepungua, lakini Ally Kamwe anasema haujapungua, bali watu wamekuwa wakipewa miiko kwamba zungumza hichi. Akatolea mfano kuhusiana na Ahmed Ally, kauli zake anazozitoa kwamba anaweza akatoa kauli baadaye ikaja ikamhukumu, na akatamani kuona msimu unaofuata Simba Yanga michezo yao ikawa chini ya bodi ya ligi, yani wakapanga ratiba zao zote na hamasa zikaanzia kule kwa Karim Boimana.
Dabi imekosa mvuto kweli. Lakini imekosa mvuto kwa sababu timu moja ndio inapiga promo, nyingine imelala. Yaani wao wanasubiria tu siku ya mechi waende. Zamani miaka ya nyuma, kipindi ambako mapato hayaendi kwa klabu moja, walikuwa wanapiga promo wote. Simba kule, Yanga kule. Kipindi kile Haji Manara kule, kule Jerry Muro kule. Tulikuwa tunaona ushindani, watu wanapiga mdomo kweli kweli. Kina Antonio Nugaz kipindi kile. Lakini tangu imebadilishwa mfumo kwamba sasa hivi mwenyeji ndo anachukua pesa yote, Simba hawezi kumpigia Yanga promo wala Yanga hawezi kumpigia Simba promo. Lakini kama bodi ya ligi wataamua kubadilisha mfumo, watasema wanagawana mapato kwenye geti pale na wakaondoa ule mfumo mwenyeji ndo anachukua pesa nyingi au pesa zote, itaweza kuleta pia ile test na ladha, kwa sababu huku Yanga watahamasisha, kule Simba watahamasisha. Kwa hiyo ni wazo zuri Ally Kamwe ametoa. Na pia wasemaji wanaogopa sasa hivi sana kupiga sana promo, maana ukifungwa mzigo unakuwa wa kwako. Sababu vilabu vinaanza kusema wewe ulipiga sana kelele, lakini imekuwaje? Kwamba mchezaji ndo anacheza, lakini mchezaji kazi yake ni kupiga mdomo. Hata wakifungwa ngapi, hata wakifungwa 5, msemaji hahusiki hapo. Kwa Ally Kamwe ana point pale. Unajua akiamua kutulia ana hoja na ana uwezo wa kuchanganua mambo kwa ukubwa. Kwa mimi nafikiri bodi ya ligi TFF wanapaswa kukaa wajue sasa wanaenda kwa staili gani, kwa sababu uwanja wa Meja kweli usijae ule. Na kati watu walikuwa wanalalamika kwamba bwana uwanja tiketi zimeisha na nini, lakini watu hawajaenda. Wengine kwa hofu ya matokeo, wengine wanahofia uhai kutokana na mvua zinazonyesha, wengine afya zao kwa sababu pia pengine jeshini pale. Kwa hiyo kulikuwa na utaratibu wa kuhamasisha na kutoa elimu, kitu ambacho kingesaidia ule uwanja ungecheni sana, ungetapika sana. Uwanja mdogo watu 10,000, lakini uwanja bado hujajaa. Kwa nini? Hamasa iko upande mmoja. Upande mwingine watu wamelala, hawataki kabisa fulani apate pesa kwa ajili ya wao. Watakaoenda wao wachache. Kwa hiyo kama watarudisha utaratibu mzuri, mapato wanagawana, nafikiri inaweza ikawa ni the best way ya kufanya dabi ikarudi kwenye ubora wao.